Right, bado tunaendelea na Dadas ya hapa EATV. Kumbuka kwamba unaweza ukatuma maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV. Nenda pale utakuta soga zetu ziko pale ili uweze kutuma maoni yako. Pia hata Twitter @EastAfricaTV unaweza ukatuma, facebook.com/eatv.tv, hiyo ni akaunti yetu ya Facebook, unaweza ukatucheki live hapo na unaweza ukatuma maoni yako. Unaweza ukaenda YouTube pia ukasubscribe, ukatucheki live na ukatuma maoni yako ya. Ukiona hivyo vyote uwezi, wewe tulia na East Africa TV hapo kwenye TV yako. Tuangalie. Sasa Jumapili iliyopita tulikuwepo wilayani Kisarawe na tuliwaambia kwamba wiki hii yote tunasherekea siku ya mtoto wa kike ambayo tuliadhimisha huko Kisarawe, wilayani Kisarawe, pamoja na Mheshimiwa Jokate Mwegelo na timu yake yote. Tulikuwa pale, tulianzia matembezi ofisi ya mkuu wa wilaya, tukaenda mpaka shule ya sekondari Minaki, pale ndo ambapo tulifanya shughuli yetu hiyo. Ilifana sana sana, kuna matukio mengi ambayo yalitokea pale, tumekuwa tukiwaonyesha toka Jumatatu mpaka leo na leo tunaendelea. Sasa kuna story ambayo niliwadokeza juzi ambayo ilikuwa inamuhusisha mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Minaki, anaitwa Richard. Yeye ni mchoraji, ana kipaji kikubwa sana cha kuchora. Alikuwa amemchora Mheshimiwa Jokate pale, kanataka kumpa zawadi tu kwamba amemchora, lakini hii ikapelekea Mheshimiwa Jokate akasema kwamba mimi nitainunua hii picha, siichukui kama zawadi. Watu mbalimbali nao wakafuata mfano wa Mheshimiwa Jokate pale, wakawa wanatoa hela kwa ajili ya hiyo picha, mpaka yule mwanafunzi akapata zaidi ya shilingi milioni 1. Twende tukaone hii clip ya huyu mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Minaki, alafu tutarudi.
Kwa sababu nilijua nimemfanyia kazi ni kama mama yetu, dada yetu, auntie au wengine mtamuita kama mnataka kumuita. Kwa hiyo nilikuwa na attention kubwa sana kwa sababu nilijua ni kitu fulani chenye uzito kwa mimi nilivyokuwa nachukulia. Sasa sijajua mwenyewe atakichukuliaje.
Wow, wow, wow! Show it up. Oh! Oh!
Hongera sana, hongera sana.
Na najua Mwalimu Chungu salama huko Minaki. Sinajua Kisarawe iko salama. Kwa hiyo naomba Juliet njoo tuwape mzigo vijana. Lazima tutie moyo vijana. Tunajua hapa mawipi kama wote. Lazima tutie moyo vijana wetu kutumia vipaji vyao kutoboa kwenye maisha. DJ niweke muziki. Naona sasa wait.
Okay,
Hapa jamani Kisarawe oye. Hapa tuna wadau wazito zito. Mama yangu Selina naye anataka kuchangia.
Namchangia shilingi 100,000, nampa hapa hapa.
Okay, Juma kwa Juma Jeje.
Ah, basi subiri, subiri.
Amini kwamba mzee wa Bwax hapa mtoto wa njia ndoa.
Haiwezekani, mheshimiwa mkuu wa wilaya anahesabu hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Oho.
Hiyo, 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 hiyo.
We nasema kisimu changu laini mbili kinansefu bwana.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tuna kutoka HQ, HC HQ naye anakabidhi. Pia tuna mwakilishi kutoka East Africa TV na Radio pia naye anakabidhi. Hizo zinahesabiwa, hizo zinakamilika.
Dogo dogo kinansefu baba.
100,000, 100,000.
We manyau kisimu changu laini mbili kinansefu bwana.
Mwakilishi kutoka East Africa TV na Radio, hiyo 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
Kwa kidogo dogo kinansefu baba. Hadi masera tambo hiyo. Machizi simu hiyo. Anyula
Laki moja.
100,000.
Piga kelele kwa 300,000 yake.
nasema ukichukua simu ya Bwax na mziki utazimwa.
300,000. Kwa kipaji chako ni kikubwa sana, tunategemea utapata zaidi ya 300,000. Kuna mwingine, kuna mwingine. Babu vipi? Tuna mwingine huko?
Wait. Rama Shop njoo uchangie. Wewe ni role model wa vijana.
We Brazili nafikiria mwanenu niache ganja. Akigogo nafikiria.
100,000. Wewe ndo role model wa vijana Kisarawe. Toa 100,000 hapo. Hesabu. Jamani, na Milen njoo utoe na wewe. Na hesabu haya.
10,
10,000, 20, 30, 40.
twende,
Jamani, msaidie kuhesabu vipi?
50, 60, 70, 80.
50, 70, 80, 90, 100,000 na 110,000. Haya.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sasa hiyo hapo ni kidogo tu ambayo tumewaonyesha jamani. Mwisho wa siku aliondoka na 1,300,000 na sijui na kitu kama sio 80 au sio, yani kwa
Na kitu. 70 50, aliondoka na hela nyingi sana.
aliondoka na hela nyingi sana mwisho wa siku. Kwa hiyo tu picha yake ambayo aliichora, alimchora Mheshimiwa Jokate akataka kumpa zawadi. Kwa kweli
Ndio ujue siku ya mtoto wa kike ina thamani sana. Na wadada tumebarikiwa. Unaona sasa siku ya mtoto wa kike mwanaume kapata hela. Zile hela ni nyingi jamani, ni nyingi. Kuna watu wengine wamesimama pale, mimi mpaka nilikuwa naogopa. Akisimama, kuna mmoja alisimama akasema mimi nitamchangia 300,000. Yule alisimama akasema mimi nitatoa dola. Nikasema
Kuna yule alitoa dola mwenzangu.
kwa nini mimi nichore?
Dola 100 alitoa.
Nataka nichore mimi jamani, nichore watu.
Alafu nikawa nasikia wanafunzi wengine wanajilaumu, da, aise kumbe na mimi ningefanya hivi. Unaficha kipaji chako. Unajua kuna wengine hawataki kushiriki siku ya mtoto wa kike duniani wakiwa ni wanaume, wasema sisi haituhusu. Kumbe kushiriki kwako unaweza ukajikuta umepata bahati kama hivyo, yaani umeingiza pesa kiulaini ulaini tu.
Ni kuthubutu, ni kuthubutu.
Kabisa yani.
Mimi nakwambia watu kwa mfano wakionaga mfano vipindi mbalimbali vina visit shuleni kama Skonga sijui nini, mtu anaficha ficha ficha, huwezi jua unajificha ficha kina bokese, jioneshe, yani you never know, ile siku ndugu yangu ka hit the jackpot.
Anajificha Kwa kweli. Kwa kweli.
Oh.
Kwa kweli, yani always usiogope. Dare to try wanasema, thubutu kujaribu, right?
There kabisa.
Tunaenda kabla tujaenda mapumziko, tuambie kuhusiana na Soleo, alafu tuende mapumziko, turudi sasa na theme yetu ya mapenzi.
Okay.
Manake leo ni siku ya mahusiano leo.
Mapenzi mapenzi leo.
Mwanne anasemaga kina mama oe.
Oye kina mama, tupo kina mama.
Kina mama mpo. Basi tujue kuhusu Soleo leo wametuandalia nini. Virutubishi vya Boresha viko kwenye kampeni ya kitaifa inayotekelezwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na shirika la Soleo na wadau wengine wa afya na lishe. Virutubishi vya Boresha vina faida zifuatazo. Sikiliza kwa makini. Kwanza, vinamwongezea mtoto hamu ya kula. Pili, vinazuia upungufu wa damu mwilini. Vinamkinga mtoto dhidi ya maradhi. Vinamjenga mtoto vizuri kimwili na kiakili pia. Vinamwongezea mtoto uwezo wa kujifunza na kuelewa. Tumeelewana hapo? Vinapatikana wapi basi hivi? Vinapatikana nchi nzima ya Tanzania, kwenye hospitali, maduka ya dawa za binadamu, supermarket na maduka ya vyakula kwa bei simple, bei rahisi ya Kitanzania, 200 tu. Sasa tuelewane hapa kwenye 200.
Maana wewe unasema 200 watachukua kibox kizima 200.
200 hiki hapa kipakti kimoja 200. Na unaponunua hiki kipakti chote unamwekea mtoto kwenye chakula chake, iwe ni uji au viazi vile mbatata watu wanatengeneza kama mtoli, unamwekea hiki kimoja ambacho ndio shilingi 200. Alafu hila hapa boksi zima, boksi lote 6,000 tu. Tumeelewana hapo? Je, unataka kuwa wakala au unataka kupata maelezo zaidi kuhusu Soleo? Namba zao 0756816002 au 0655404060. Narudia tena 0756816002 au 0655404060. Instagram wapo huko wanatumia Soleo_Tanzania, Facebook Soleo Virutubishi Tanzania na YouTube Soleo Tanzania.
Right, basi tunaenda mapumziko, tukirudi tutaendelea na Dadas.